Tabora, karibu Toronto.
Mkurugenzi wetu wa Igunga na dereva wake hatunao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ni safari ya mwisho ya kuaga mwili wa aliyekuwa mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Igunga Bi Fatma Omar Latu na dereva wake Alex Dafu Mtabika waliofariki tarehe 14 Septemba 2022 kwa ajali ya gari eneo la Inyala mkoani Mbeya, ikiwa ni saa chache mara baada ya kumalizika kwa kikao cha ALAT kilichokuwa kinafanyika jijini humo.
Nimekuja kufikisha salamu za rambirambi za wananchi wenzenu, jirani zenu, ndugu zenu kutoka mkoa wa Singida na wilaya ya Iramba kwa pamoja. Marehemu ni dada yangu, tumezaliwa sehemu moja, tumetokea mkoa mmoja.
Watumishi, familia, ndugu, jamaa na marafiki wilayani Igunga wanagubikwa na huzuni, simanzi na majonzi makubwa, ambapo baadhi yao wakawa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati na ripoti pale Tabora, Alex ndio alinipokea saa 4 usiku na alivyonifikisha Igunga alinitafutia sehemu ya kulala mpaka kesho yake alipokuja kunionyesha ofisi yangu ya halmashauri ya wilaya ya Igunga.
Alikuwa ni mchapakazi, muda mwingi alikuwa akishinda kwenye miradi ya maendeleo, yeye pamoja na pacha wake mkuu wetu wa wilaya ya Igunga, dada yetu Sauda Mtondoo.
Pale alipofanya vibaya pia tulisema hapa rekebisha. Na mimi kama mbunge ambaye nilikuwa nawakilisha wananchi, nilikuwa natimiza sehemu ya majukumu yangu. Pale alipofanya vizuri nilimpongeza, na pale alipokuwa anateleza niliweza kumwambia hapa rekebisha, hapa fanya vizuri.
Tusijidaie hii dunia, dunia ni ya kupita. Tutende mema, tumche Mwenyezi Mungu kwa sababu hatujui baadaye au kesho itakuwaje.
Jukumu letu lililo mbele yetu ni kuendelea kumwombea mkurugenzi pamoja na dereva wake.
Mwaka 2016 marehemu Fatma Omar Latu aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani, na kisha kuaminiwa tena na kuteuliwa kuwa mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Igunga Agosti mosi 2021. Solomon Kibamba, mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Nzega, hapa anasimama kwa niaba ya wakurugenzi wenzake.
Kwa kweli hichi kifo yani binafsi kimenifanya tu niandike, nifikirie kuandika usia mapema. Wakati wa ile ajali wako wenzetu walikuwa nyuma, yani wanaona tukio. Sisi wakurugenzi jamani, kwa kweli tumepatikana. Haitazidi sekunde, haitazidi saa. Kwa hiyo riziki zake zote, ikiwa ni maji ya kunywa, chakula, kipato, kwa jana vilifika mwisho, isipokuwa kwa binadamu na mazoea tunabaki na machungu makubwa mioyoni. Naomba yeyote ambaye alikuwa na mafundofundo kwa marehemu ama alikuwa na shida yoyote na marehemu, mi niombe kwa niaba yake, kwa sababu mwenzetu ameshafunga kauli, ninaomba amridhie ili njia yake Mwenyezi Mungu ikawe nyepesi. Si wengine tunamshukuru Mungu tumebahatika kuona mili ilivyokuwa, yote tumeona. Ajali ikipangwa imepangwa. Sababu ukisema uzembe wa dereva anakataa kwa sababu umegongwa nyuma, lakini lazima tushukuru hukumu ya Mwenyezi Mungu huwa haina rufaa, na lazima tumshukuru kwa sababu ni mtihani ametupa.
Kabla ya kuanza safari ya kusafirisha marehemu hawa Bi Fatuma Omar Latu kuelekea Mahenge mkoani Morogoro na Alex Dafu Mtabika kuelekea Sengerema, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani anatoa salamu za pole kimkoa na kitaifa.
Kwa hakika ni kwa mapenzi wote mmekuja hapa, katibu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wilaya ya Iramba, mkuu wa wilaya tuko naye hapa, lakini vile vile mkuu wa wilaya ya Kaliua. Walikwenda wakiwa 8, wamerudi wakiwa 7. Lakini pamoja na salamu za kitaifa za Mheshimiwa Rais wetu, makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Mpango na yeye alijitumia ujumbe nifikishe salamu za pole, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye tulikuwa naye kama wiki moja iliyopita ametoa pole nyingi sana. Mimi nakumbuka tarehe 11 tulikuwepo Katavi. Sasa tumeenda mpaka imefika saa 12. Nikamwambia mkurugenzi, unataka uondoke usiku?
Naenda kidogo kidogo, nikamwambia nendeni polepole, nyinyi mna tabia kwenda mbio, nendeni polepole. Sikuwa najua kwamba wakati namkanya na kumwambia nendeni polepole mkurugenzi wa Kaliua, kumbe kuna litakalotokea katika mmoja wa wakurugenzi wangu. Kama kuna sehemu yoyote ambapo walitukwaza kwa njia moja au nyingine, kwa kukusudia au kwa kutokusudia, kwa kujua au kwa kutokujua, basi Mwenyezi Mungu atujalie tuwajalie msamaha na tuweze kuwasamehe. Na mimi nasema sote tumewasamehe.
Hakika kila nafsi iwapo hai hapa duniani ina uwezo wa kufanya jambo lililo jema mbele za Mungu na mbele za mwanadamu.
Nilivyokwenda nyumbani kwa Fatma, nimemkuta yule kijana wake Musa. Kwa hakika alinitoa machozi. Musa anamwambia, wewe unataka kuwa nani? Anasema mimi nataka kuwa rais. Mwenyezi Mungu amjalie ndoto zake zitimie. Lakini amemkosa mama yake. Ashukuru baba yake yupo. Mwenyezi Mungu aendelee kumwezesha akaendelea kupata matunzo kama vile mama yake yupo, ingawaje pengo la mama siku zote sio rahisi kuzibika. Kwa dada yetu mke wa Alex, nimeona una watoto wadogo. Mwenyezi Mungu azidi akakuwezesha, akakufariji, awape subira. Najua huu ni mtihani mkubwa, sio kila mtu anaweza kauelezea. Ni yule tu alionja kufiwa mtu wa karibu sana. Naomba sana Mwenyezi Mungu akuwezeshe wewe na familia, yale ambayo mlikuwa mnayapata kupitia mume wako, atajua jinsi ya kukuwezesha kwa njia yake ya miujiza ambayo Mwenyezi Mungu apungukiwi na hazina zake, ili muendelee na maisha yenu, muendelee kuwa na umoja na mshikamano na upendo, na siku zote tukiwakumbuka ndugu zetu ambao hawa wanatutoka.
Kwa pamoja tunaendelea kuwaombea marehemu hawa wawe na makao mema huko peponi, tukikumbuka familia walizoziacha. Mwenyezi Mungu atuzidishie uvumilivu na hekima pamoja na upendo katika kusafisha nia na matendo yetu.
Ni kwa hakika mwili huu wa nyama siku zote ni mdhaifu sana. Hatujui siku wala saa tutakapoondoka. Na ndio maana siku zote na dini linatufundisha usilale hujasema na mwenzako kama hamkuwa vizuri, usilale bila mjaombana msamaha. Unaambiwa hata mke na mume usiingie kitandani ukiwa umemgeukia mwenzako upande wa pili kwa hasira ama mko katika uelewano, kwa sababu hujui mwenzako kama atamka asubuhi.
Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.